Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له، ولا وزير له، ولا شبيه له، ولا معين له، ولا مثيل له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله ونبيه وخليله ومصطفاه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا صاحب الوجه الأنور وجبين الأزهر، صلى عليك الله يا علم الهدى. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporudi katika safari yake ya Isra na Mi'raj, kulikuwa kuna rukudun wajizun katika harakati za dawa, kutokamana kwamba wajada qaumahu fi ashaddi mimma kanu fihi, makafiri wa Makka aliwapata ni wakali kuliko ilivyokuwa. Hata baada ya kushuhudia kwamba safari ya Mtume ilikuwa ni ukweli, safari ya Isra na Mi'raj, bali ni safari ya kimiujiza.
In dallat ala shay'in fa innama tadullu ala anna Muhammadan nabiyyun min Allahi haqqan wa sidqan. Kama wangefikiria kidogo tu kuhusu masimulizi yake Bwana Mtume ya safari ya Isra na Mi'raj, peke yake kisa hiki kingetosha kwamba huyu kweli ni nabiyun almuayyadu bilwahi, tena ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu kampa mambo mengi ya kufanya watu waamini kwamba yeye ni mtume. Lakini hilo halikuwepo, halikutokea kwa watu wa Makka, ashidda ghuladha ghiladul qulub kusata al-akbad. Rasulullah akaingia katika ukurasa mwingine sasa wa ardhu nafsihi ala alqabail. Na ndio maana leo biidhnillahi tabaraka wa taala nimependa kuwachukua kidogo katika jaulatin sari'atin fi kutubi sira. Nimependa ndugu zangu Waislamu niwachukue katika tua ndogo tu ya kuingia katika kupekua vitabu vya historia, twende tukamwone mtume wetu sallallahu alayhi wasallam namna alivyopigania dini hii ambayo leo sisi tunaichezea, namna alivyopata tabu katika kuieneza dini hii ambayo sisi tumeipata bardan wa salaman, bali bado miongoni mwetu wapo watu mpaka leo bado wanalia na kuzungumzia na kuwa ni wenye kupiga kelele juu ya Uislamu mzuri waliokuwa nao baba zao, wakidhani na wao watakuwa Waislamu wazuri kama walivyo baba zao walivyokuwa au historia. Hawatambui yale maneno ya shairi aliposema, kun ibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Uislamu wa kulialia juu ya historia kwamba sisi ni Waislamu. Ukiuchunguza Uislamu wake, la sala, la siyam, la zaka, la khuluq wala adab. Ukiuchunguza Uislamu wake ni Uislamu wa asmaun katika shahadat milad, katika birth certificate. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapata shida na taabu juu ya kuitetea na kuieneza dini hii. Tuingie katika jaulatan sari'atan fi sirati almutahhara, sirati an-nabawiyyati sharif. Bada an-nabiy ya'ridu nafsahu ala alqabail, ardu nafsi an-nabiy ala alqabail. Baada ya safari ya Isra na Mi'raj, alianza Bwana Mtume kujitangaza kwa makabila mbalimbali. Alipoona kwamba Makuraish hawataki kupokea risala, aliona lazima awe na alternative, na hivi ndivyo daia anavyotakiwa. Ikiwa hawakutaki, kuna wengine wanaomba utakwenda lini, utafika lini? Ikiwa watu wa mbinguni wamekukataa, ikiwa watu wa ardhini wamekukataa, wa mbinguni wana marhaban bihi, marhaban bilibni salih wa bin nabii salih. Angalia kisa cha Mi'raj alivyopokelewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari yake hii, huku watu wa Taif wamempiga kwa mawe mpaka damu zimechuruzika katika miguu yake sharifataini karimataini Almustafa sallallahu alayhi wasallam. Na vitabu vya sira vina ittifaq kwamba safari ya Isra na Mi'raji ilitokea baada ya kitu kilichotokea kule Taif kufanyiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutuonyesha picha mbili, image mbili hizi zilivyokuwa zinakhtalifiana, jinsi walivyomfanyia wa ardhini na jinsi alivyofanyiwa na wa mbinguni. Qulu la ilaha illa Allah tuflihuna ya ahla Taif. Aljawab, ramauhu bilhijarati wa damiyat qadama. Lakini anakwenda zake katika da'wa na safari ya Isra na Mi'raj, anakwenda kuukuta msikiti umejaa, bali yeye ni imamu. Sallat waraahu jamiu almalaika, anapewa na kifungua kinywa au zawadi ya kumpokea qira dhaif, mpaka Isra inamalizika, inaanza Mi'raj. Anakwenda kila anapofungua mlango anaambiwa marhaban bilibni salih, marhaban bin nabii salih, nihma almajii jaa, mpaka akifika katika sehemu inayoitwa Sidratul Muntaha.
Hatta balaghta samaan la yutaru laha ala janahin wala yukhta ala qadami. Ndiyo hapo mtume huyu aliporudi katika safari yake hii na akakuta kwamba hakuna faraja kutoka kwa nyoyo za watu wa Maka, mushrikina wa Maka, kuipokea neno lake. Ukiingia musimu wa haji, akaanza kufuata kabila tan kabila, kenda kwa Bani Kilda, Bani Kalb, Bani Hanifa, kenda kwa Bani Abs, kenda kwa Bani Shiban, kenda kwa Bani Amir ibn Sa'sa'a. Hizi kabila wanasema ulama sira zaidi ya 15 Rasulullah kajiintroduce kwao, neno lake ya bani fulan qulu la ilaha illa Allah tuflihun, ya bani fulan man minkum yuwini hatta uballigha kalama rabbi fa inna quraishan mana'atni an uballigha kalama Allah. E kabila fulani, ana Muhammad, ana nabiyun min Allah, mimi ni mtume, anajitangaza, ana rasulullah, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Man minkum yuwini, ni nani kati yenu atanichukua, atanibeba, atanipeleka kwao, aninusuru ili niweze kutekeleza kupeleka mbele gurudumu la la ilaha illa Allah. Nani? Vitabu vya sira vinasema hakuna aliyemkubali hata mmoja, bali waliokuwa wanaambiwa maneno haya, nyuma ya mtume alikuwepo bwana mmoja wadhiul wajh, uso na memetuka unang'ara, yani mtu mweupe, mtu mzuri. Mtume kile akisema qulu la ilaha illa Allah tuflihun, yule mtu nyuma yake alikuwa akisema la tusaddiqu la tu'minu innahu yuridukum an tatruku llata wal uzza innahu kadhabun sabi. Huyu mtu alikuwa akisema msimwamini huyo, huyu anataka muache miungu yenu Lati na Uzza, huyu ni muacha dini yao, yani ya miungu wao, huyu ni mwongo. Kuna mwingine anachukua mchanga anamrembea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaulizana, kwani huyu alio nyuma yake anasema muongo nani? Wanasema hadha ammuhu Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, huyu ni ami yake anaitwa Abu Lahab. Wanaoambiwa semeni la ilaha illa Allah, wakisikia ami yake anamkaidi anasema muongo, walikuwa nao wanasema ammuka adra bik, usratuka adra bik, familia yako inakujua zaidi kuliko sisi. Maadamu watu wako wanasema we muongo, utakuwa muongo. Baba yako mdogo anasema we muongo, tusikuamini. Wao wanakujua zaidi kuliko sisi. Mtume akaendelea wala hakukata tamaa, kaenda kwa Bani Amir ibn Sa'sa'a, qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Kiongozi wa msafara huu alikuwa akiitwa Baiharatu ibn Firas. Baiharatu ibn Firas na akakaa chemba na wenzake akasema, jamani, huyu ni mtume na tukimwamini kuna mambo makubwa yanakuja mbele yetu, mnasemaje kuhusu sisi kumpokea? Wale wakakubaliana kwamba wewe ndo kiongozi wetu, utakalosema wewe sisi hatukati tamaa nalo. Basi akawaambia, basi tumwaminini, lakini niacheni niongee naye kwanza. Baiharatu ibn Firas akaja akazungumza na akili yake. Angalia kilichokuwa kinazunguka katika kichwa cha Baihara, wakaikosa nafasi ya wao kuitwa Ansar, kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano mkubwa hili kundi la Bani Amir ibn Sa'sa'a ndilo likachukua nafasi ya wale Ansari wa Aus na Khazraj kule Madina kwa kumpokea Mtume. Hawa ndo walikuwa wawe Ansar, kwa sababu opportunity ya kumpokea Mtume ilikuwa karibu nao. Baihara akasema na akili yake, anasema in ana akhadhtu hadha alfata min Quraishin, mimi nikimchukua huyu kijana nikamfanyia kazi kutoka kwa Makuraish, fasawfa sawfa akulu bihi alarab, Waarabu wote watakuwa chini yangu, nitawatafuna kupitia kwa kijana huyu. Yani anataka kumstaghili, yani kumpatiliza na kumtumia opportunist huyu, kumtumia Mtume Muhammad katika malengo yake. In akhadhtu hadha alfata akaltu alarab, Waarabu nitawatafuna, nitawala vizuri kwa kumtumia kijana huyu. Akaja akamwambia, ya Muhammad, sasa sisi tumeshakubaliana, tunataka kukuamini, tukuchukue uende kwetu, tukunusuru dhidi ya waadui wako. Sasa tunataka kukuuliza, In adhharaka Allahu ala man khalafaka, atakapokukupa ushindi huyo Mungu wako katika wale maadui zako, alafu ukapata nguvu ya kueneza neno lako, sisi tunapata nini katika kukusaidia kwako? Na watu wa mimi napata nini wapo mpaka leo katika suala lolote, liwe la kidini liwe la kidunia. Kwanza huwa anauliza ehe, mimi nafaidikaje hapo? Kwanza mimi nafasi yangu ni ipi hapo? Bila ya kumung'unya maneno, huwa anataka na yeye afaidike katika mambo ya kidunia. Na ndiyo maana kuna baadhi ya nchi nyingi hususan za Afrika zimekosa maendeleo kwa sababu mimi napata nini hapo? Zimekosa kufaidika kwa sababu mimi hapo nafaidikaje hapo, kabla ya watu, yani kabla ya watu wake hawajapata chochote kile ambacho kinaahidiwa au kile kinachotakikana kufanya, anataka yeye labda mtia saini au rajulun mas'ulun, au mtu anayekuwa ndo mas'uli wa lile jambo, na yeye anafaidika faidika vipi? Hili jambo lilikuwepo mpaka huko wakati Mtume analingania. Baihara anamwambia, nachotaka mimi, in adhharaka Allahu ala man khalafaka takunu al-amru ilaina, ukiwa wewe utashinda na wewe kama utakufa uondoke katika hii dunia, huu utume nataka urudi kwetu sisi, badala ya kwamba wewe umeshaondoka, sisi ndo tuwe tunafaidika na hii ngazi au hiki cheo au hii daraja ambayo Mungu amekupa. Mtume akamwambia haiwezekani, inna hadha al-amra lillah, utume ni mambo ya Mungu, yadhauha haithu yasha, anampa mtakaye, wala utume haurithiwi kwamba nikifa mimi mnakuja nyinyi. Hakuna, nyinyi mtakachokipata ni radhi za Allah na kupata pepo. Wakageuza mgongo wakamwambia, tunapeleka shingo zetu kwa Waarabu zinakatwa, thumma yakunu al-amru min ba'dika lighairina, alafu kumbe jambo lenyewe baada ya wewe kufa linakwenda kwa watu wengine. La hajata lana bi amrik, hatuna haja nalo, chukua mwenyewe. Hivi ndivyo walivyozunguka, ukaikosa nafasi ya Ansar. Mtume akaondoka akaenda kwa Bani Shiban, watu waliokuwa na nguvu. Nyuma yake yuko Sayyiduna Abu Bakr, na Abu Bakr ni alimu wa tarikhi za Waarabu. Kila kabila analokwenda Mtume kujiintroduce mwenyewe kwao, Abu Bakr alikuwa na details zao. Anasema, ya Rasulullah, ongea nao hawa, hawa ni watu wa vita, hawa ni mashujaa, hawa ni wakarimu, hawa ni wengi, jeshi lao au watu wao ni kadha. Angalia Waislamu walivyokuwa na systematic ya mambo. Mtume wakati anakwenda kujiintroduce kwa makabila, alimchukua mtu munasibu wa kuwajua yale makabila. Hakumchukua mtu wa vita kama Hamza, hakumchukua mtu mwenye nguvu na alichukua alim anayejua akhbari na tarikhu al-arab wa ansab al-arab. Na hapo ndipo unapoona kwamba kumbe Uislamu ni ule rajulul munasab fil makani almunasib. System yao ni mtu afaaye mahala pafaapo. System yetu sisi hapa ni jamaa yangu akae pale, kwa sababu pale kuna hela nyingi sana, zikija zitashukia kwake, hatimaye zitakuja katika mikono yangu. Uislamu kumbe ni rajulul munasib fil makani almunasab, ni pahala pa huyu mtu mwenyewe na ilmu yake na uwezo wake na nguvu zake, na anaweza akaleta faida kwa umma. Uislamu ni dini ya umma, sio individual watu, ni watu umma, umoja, umoja. Naam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Rasulullah kwenda kwa Bani Shaiban, Bani Shaibani wakasikia Quran, makarimul akhlaq, aya za walidaini, namna ya taa, wakasema hakuna mtu anayeita watu wengine katika mambo haya isipokuwa huyo mtu ni mkweli, sisi tutakuamini. Lakini sasa kama maadui zako watakuwa mafursi, mapashian, hapo utatusamehe. Hawa ni marafiki zetu, hatuwezi kupigana nao. Na hata kama itakuja labda siku moja, let's say kwa mfano, Malikul Furs aseme mleteni Muhammad Muqayyad, sisi tutakuwa hatuna uwezo wa kumzuia kwa sababu sisi ni hulafa wao. Tutakusaidia kwa makabila yote, kwa maadui wote, lakini sio mapashians. Mtume akasema la, hii dini mkiichukua Yajibu an ta'khudhuhu min kulli jawanibihi, ichukueni kwa pande zenu zote. Udkhulu fi silmi kafa, isiwe eti kuna watu wengine hata amri za Mungu zitakuwa hazitekelezeki maadamu zimewagusa watu wao. Hapana, hawa watu nao wakaikosa fursa ya kuwa ansar. Bali Mtume hakuchoka. Ulama usira wanasema fakana yataraddadu ila aswaqi Makka, ila Ukaz wa dhil Majanna wa dhil Majaz, kote huko katika masoko bwana Mtume alikuwa akienda akilingania, qulu la ilaha illa Allah tuflihun. La mujib, la mujib, hakuna mwenye kukubali. Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Mshairi anasema umesikika kama unayemwita yuko hai, lakini hakuna uhai kwa unaowaita, wote wamekufa, hata kusikia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukata tamaa. Hija imeingia na watu kabla ya Uislamu walikuwa na hiji, wanahiji katika sura sio kama hija yetu, lakini baadhi ya nyakati au sehemu au pahala ndo yale yale ambayo leo tuko nayo sisi. Hija imebadilika kidogo tu kutokamana na zile zilizokuwa zikifanywa na makafiri ambao kanu yatufuna bilbaiti lharami uratan hufatan rijalan wa nisaa, walikuwa wakitufu Alkaaba wakiwa uchi wanawake na wanaume, huku wanapiga makofi na kuizunguka Alkaaba. Hiyo ilikuwa tawafu. Mnaonaje leo ingekuwa tawafu watu wanatufu wakiwa uchi wanawake na wanaume, kungekuwa na ibada tena hapo? Watu wamevaa nguo zao, lakini kuna watu wengine huja wakawakobea wengine katika tawafu. Lakini Mtume aliyeondoa haya yote katika speech maalum aliyomtuma Abu Bakr as-Siddiq katika vitabu vya sira inayojulikana kama Hajju Abi Bakr, wala yutafu bilbaiti uryanan, kutoka leo asitufu mtu akiwa uchi katika nyumba ya Al-Kaaba. Mtume akaendelea kuzunguka katika mawasim al-Hajj, akakutana na watu sita. Ihfadhu asmaa haulai sita, vijana wapenda dini, wapenda sira, ushaqu sirati nabawiya, wayahifadhi majina sita haya, kwa sababu katika Uislamu kuna watu sio maarufu, lakini vitendo walivyovifanya na matukio walioishi na waliosababisha ni watu muhimu sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Watu sita hawa Mtume alikutana nao katika sehemu inaitwa Mina au Jamarat, kwa wale wenye kwenda haji, pale pahala anapopigwa shetani, insaha tabir. Hapo ndipo walipokutana na vijana sita hawa, akawauliza mimman antum, mnatoka wapi? Mtume amekwenda kote huko, anataka makabila wakubwa wakubwa, amejiintroduce kwao, amewaomba waingie katika dini kote. Aghlaqu al-abwaba ala wajhi rasulillah. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu anamtakia mtume khairi kwa watu wengine, na hii ni ibra. Inna fi kulli khatwatin khataha rasulullahi fi hayatihi ibra, katika kila step ya mtume katika sira kuna mazingatio. Angalia, mtume anatamaa kwamba Bani Shaiban watamwamini, Bani Amir ibn Sa'sa, Bani Abs, Bani Hanifa, Bani Kalb na wengineo wote wote hawakumtaka mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakwenda kukutana na watu sita. Watu sita hawa anawaambia mmetoka wapi? Qalu nahnu nafarun min al-Khazraj, sisi ni kikundi cha watu kutoka katika kabila la Khazraj. Na kabila la Khazraj ni watu walio Madina. Madina kuna watu aina tatu. Kuna makabila mawili ya Kiarabu, moja linaitwa Aus na lingine linaitwa Khazraj. Na kuna makabila matatu ya Mayahudi, Banu Qainuqa na Banu Quraidha na Bani Nadhir. Hawa waliokuja watu sita wamekuja Makka kwa hija kama walivyokuja makabila mengine aliyowatembelea Mtume katika mahema yao. Wao wanasema nahnu nafarun min al-Khazraj. Mtume akawauliza halla jalastum fa ukallimakum, mtakaa kitako munisikilize? Mtume hakuwa ni mwenye kulidharau kundi dogo wala mtu mmoja mmoja. Kuna watu wengine hatupendi kusema mbele ya watu wawili wala watatu, wala hatupendi isipokuwa tukiona watu wengi ndio tunaona hawa watu wote wamekuja kwa ajili yangu, sasa nitasema. Lakini walipokuwa wawili watatu au mmoja, hana maana yoyote yule, niseme nini, napoteza nguvu zangu.
Abadan. Mtume kamsilimisha Suwaid, alikuwa mtu mmoja. Tufail ibn Amr ibn Tufail ad-Dawsi alikuwa mtu mmoja. Na Tufaili akaenda kwao Yemen, akaombewa dua na Mtume. Mwaka wa 7 akarudi na makabila yote, nyumba zote za Tufaili kuja kwa Mtume wakasilimu. Miongoni mwao akaja na kijana anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi, jina lake maarufu kama Abu Huraira, mpokezi mkubwa wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Lakini Mtume alimlingania nani? Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Na yeye akaenda zake wapi? Yemen kwao. Na yeye akalingania watu nyumba 70 mpaka 80 za Banu Daus wakaja kumwamini Bwana Mtume. Usimdharau mtu mmoja, huyo inaweza kuwa cheche ya kwenda kwa watu wao. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Kaeni niwaambie maneno. Wakakaa. Min aina antum? Min al-Khazraj. Akauliza Mtume, ama amin mawali ya Yahud, nyinyi ndo rafiki zao Mayahud? Tizama, Mtume anajua history. Mtume sallallahu alaihi wasallam ya'lamu ma yaduru haula alalam. Akitajiwa tu sisi ni akina nani, anaunganisha Rasulullah, nyinyi ndo wale masahibu zake Mayahudi kule Madina? Wakasema naam, ndio sisi. Akaambia basi nisikilizeni, mimi ni mtume, mimi ni Rasulullah, na akawasomea na Qur'an. Wadaahum ila alislam. Watu sita hawa walikuwa As'ad ibn Zurara, mumkin sio jina maarufu sana katika vitabu au katika vichwa vya Waislamu walio wengi. As'ad ibn Zurara, Rafi' ibn Malik, hawa wawili nao vile vile sio watu maarufu sana katika vitabu au vichwa vya Waislamu wengi. Lakini na Auf ibn al-Harith, huyu pia sio maarufu katika vichwa vya Waislamu wengi. Uqba ibn Amir, Qutba ibn Amir, pia inawezekana hujao kumsikia we kijana wa Kiislamu. Abdullah, Jabir ibn Abdullah ibn Ruab. Angalia watu sita hawa, kama unaweza kuwaandika kwa wino wa dhahabu waandike, wanaweza wakatulia katika moyo wako. Kuwajua si neno, ni vizuri kuliko kujua kikosi kizima cha Manchester United au Man City. Ni vyema kuliko kujua timu yako ya mtaani kwenu kama ni wapi au ni wapi. Hawa watu ni muhimu sana, kwa sababu huu Uislamu ambao tunauchezea waliutangaza bimil'i afwahihim. As'ad ibn Zurara, Rafi' ibn Malik, Qutba ibn Amir, Uqba ibn Amir, Auf ibn al-Harith na Jabir ibn Abdullah ibn Ru'ab. Sittatu nafarin min al-Khazraj. Wakachukua maneno ya Mtume wakaenda nayo Madina, wakautangaza Uislamu. Walipoutangaza Uislamu ulikuwa ni mwaka wa 11 kutokea Mtume kupata utume. Mtume kazaliwa akaishi miaka 40 ndipo akapata utume. Baada ya miaka 40 akatangaza dini kwa miaka 23. Mwaka 63 akafariki. Miaka 63 hiyo, 13 alikuwa akilingania akiwa Makka. 10 amehama Makka ameenda Madina. Kwa ufupi sana, hiyo ndio historia ya Bwana Mtume katika vitabu vya sira. Ichukue vizuri. Ni aibu kwako wewe Muislamu kutomjua mtume wako. Msikilize Allah na walaumu makafiri anasemaje? Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ukiulizwa who is this man? I don't know him. Kumbe ni Muhammad. Tunkiruhu liannaka la ta'rifuhu. Umjui. Kwa nini hukumjua mtume wako? Naye utaulizwa katika asila kule kaburini, man rabbuka? Rabbi Allah. Man nabiyuka? Ha la adri. Nilikuwa nikisikia tu mtu mmoja akitoa habari za sira akizungumza Muhammad Muhammad, lakini sijui ni nani. Humjui. Kosa kubwa kutomjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda baba nyumbani leo kafanye observation, muulize mkeo, nipe majina manne tu na saba ya Mtume. Waulize watoto wako wanaenda chuoni, skuli kila siku, nipe angalau majina matano tu ya koo yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu, mpaka nasaba yake kwa kila Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab, nipe mpaka hapo basi. Kama tungelifanya mtihani huo kwa wengi katika sisi Waislamu tutaanguka, na sio awam tu, mpaka rumuz kubwa kubwa ambao Kutwa kucha wako mitandaoni, kazi yao kutoa fatwa, wanaanguka kwa sababu watu tumempa mgongo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwaka wa 11 hawa vijana wakarudi Madina, wakawa wanamzungumza Mtume, wanamzungumza Mtume. Ulama usira wanasema mwaka uliofuata lam takhlu darun min duri almadinati illa wa fiha dhikru Muhammad, haikusazwa nyumba katika nyumba za watu wa Madina isipokuwa kuna jina linatajwa, nani? Muhammad. Yuko Muhammad Makka huko. Wakaondoka kwa natija hii watu 12 kutoka Madina, ambao ukija ukisoma sira utasikia hawa watu 12 ndio waliokula kiapo cha utii kwa Mtume, kiapo ambacho kinaitwa Bai'atun Nisa. Ubada ibn Samit, As'ad ibn Zurara, Rafi' ibn Malik na miongoni mwa wale wengine sita tuliowataja wamerudi tena mwaka uliofuata, mwaka wa 12 baada ya Mtume kupata utume, wakaja zao tena katika musimu mwingine wa hija. Sasa wanakuja kukutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakachukua bai'atun nisai ay la harba fiha. Hawa watu 12 hawa nao ni muhimu sana, ukiongeza na wale watu sita hawa waliokuja mwaka uliofuata. Sasa hapa malengo ya Mtume kuijenga dola ya Kiislamu na kukamilisha nguvu yake dola ya Kiislamu ni hawa watu waliokuwa wanakuja kukutana na Mtume pale pale walipokutana na wale watu sita. Ukienda Makka waulize wanaokupeleka Makka katika tawafu na hija, pale alipokutana Mtume na wale watu sita ni wapi? Watakwambia niyo hapa. Kuna msikiti gofu wa zamani panaitwa Mina Jamratul Aqaba, na hapo ndipo palipotimu Bai'atul Aqabati ula ya watu 12 hawa, wawili wakiwa katika kabila la Aus, waliobaki wengine katika makabila ya Khazraj. Kisha hapo hapo ndipo palipotimia Bai'atul Aqabati al-Udhma al-akhira athania, ambayo hapo sasa baadaye ndipo Mtume alishakil na ile jumjuma ya shakli ya ile dola kuonekana wazi. Njoni mumuone Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia, mchukueni Mus'ab ibn Umair, atakuwa kama mwalimu wenu. Anatufundisha sisi kwamba tukimsilimisha mtu tufuatilie, tukifanya jambo tufuatilie, tukianzisha kazi kubwa iwe kuna ile kufuatilia fuatilia na kujua inaendeleaje. Mus'ab ibn Umair kapelekwa Madina, na hapa ndipo Waislamu wanakuambia awwalu safirin fil islami kana huwa Mus'ab ibn Umair, balozi wa kwanza wa Mtume katika Uislamu alikuwa Mus'ab ibn Umair, kijana mtanashati. Alikuwa akipita katika njia za Makka, amepita madakika machache yaliyopita, unashumu na kusikia ile uturi yake. Mus'ab ibn Umair alikuwa havai local, wanasema ilikuwa mavazi yake yanatoka Yemen. Alikuwa ni kijana mudallal aliyedekezwa na wazazi wake. Kila wakati unapomuona ni mtu shakhsia. Mus'ab ibn Umair aliacha ihtimamati zote hizi, akawa kazi yake sasa ni kuitumikia dini, na Mtume akampeleka kule. Ilikuwa ni mtu mwenye saa, mwenye wasi as-sadr, mvumilivu, mwenye hikma, mwenye hilm, mjuzi wa mambo ya Madina, kwa sababu mambo ya Madina ilikuwa watu wameshatwangana sana zaidi ya miaka 120. Aus na Khazraj ni maadui, makabila makubwa haya, na hakuna pahala katika nchi isipokuwa utaona mfano wa haya mambo katika sira yapo ulimwengu mzima. Utakuta watu kama wanaishi katika nchi moja, lazima kuna kabila moja na lengine wanajifanya wao ni maadui wa wale. Kukiwa kuna jambo lolote la kheri linapata msukosuko mkubwa na upinzani mkubwa, mpaka ikafika pahali wakiwa watu wameshaingia katika Uislamu bado kuna Khazraj na Aus. Imamu naye imamu, let's say atakuwa imamu ni Mukhazraj, Aus ataona mbona wewe imamu, wewe umesema hivi kwa sababu adui aliyopatikana ni Muaus, ni Makhazraj. Kumesemwa hivi kwa sababu sio kabila yako, sio mtu wako, imesemwa hivi hivi. Hili jambo lilikuwepo.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuhamia kule Madina, imamu wa Waislamu wote wa Makka alikuwa akiitwa Salim Maula Abi Hudhaifa. Na hivyo hivyo utakuta kwamba kidogo kidogo Mtume aliuondoa huu Aus na Khazraj, aliutoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wale waliokuja watu sita wote walikuwa Khazraj, lakini siku walivyokuja watu 12, wawili walikuwa Aus, wako pamoja. Kwa mara ya kwanza Aus na Khazraj wanakaa meza moja kwa ajili ya Mtume, na walimwambia ya Rasulullah, tumeacha watu wetu huko, akalathumul hurub, vigogo wote wamekufa katika yaumu Buath. Kama utaweza Allah akakuunganisha ukawaunganisha watu wa Madina, laisa hunaka rajulun a'azza mink, hakutokuwa na mtu mtukufu ambaye amepata ushindi kama wewe. Na Mtume ndivyo alivyochukua akapata ushindi kupitia hapo, akawaunganisha. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum faasbahtum binicmatihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayinu Allah ila akhir alaya. Hiyo ni kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu hawa waliokuja 12 wakachukuliwa na mwalimu wao Mus'ab ibn Umair, ikasomeshwa dini. Usaid ibn Hudhair, Saad ibn Muadh, Amr ibn al-Jamuh na wengi wengi wakaingia katika Uislamu. Mwaka wa 13 wakaja kwa Bwana Mtume. Angalia miaka inafuatana. Mwaka wa 11 watu 6, 12 watu 12, 13 wamekuja watu 73 wakiwemo wanawake wawili, Sayyida Nusaiba bintu Ka'b na Sayyida Asma bintu Amr ibn Adi. Hawa wamekuja kwa Mtume kula kiapo, na wao ndio wamesema kule Madina, wanajua kwamba Uislamu ni dini ya haki, lakini hawamjui Mtume baadhi yao, wengi wao. Jabir ibn Abdullah anasema, ila mata natruku rasulallahi yutaf yutawaf au yukhaf yutrad fi jibali Makka, tutamwacha mpaka lini Mtume huko? Watu wa Makka wanamzungusha huku na kule, wanampa wakati mgumu. Tumchukue Mtume tumlete kwetu Madina, aishi na sisi katika raha. Angalia fikra za watu wa Madina. Watu 73 wameondoka wamekuja Maka, hawamjui Mtume. Usiku katika nyusiku za watu kuishi katika Alkaaba na mambo ya hija, katika siku ya 13 katika zile ayamu tashrik, walianza kuchomoka mmoja mmoja katika mahema yao, wanakwenda kumtafuta Mtume. Sayyiduna Ka'b ibn Malik anasema, fakunna yatasallalu minna au natasallalu tasallul alqata, tulikuwa tukienda kwa kunyatia nyatia ili watu wasishtuke kuna nini. Na kweli wakakutana na Mtume. Mtume yuko na ammi yake Abbas. Abbas ni mushriki wakati huo, sio Muislamu, lakini yuko pamoja na mwanawe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akaja Mtume akakutana na Ansar, akasema Abbas kabla ya kusema Mtume, ya ma'shara al-Khazraj, enyi watu wa Madina. Na ukisikia kilma Khazraj maana yake watu wa Madina, yani Aus na Khazraj, kwa sababu ghalaba, kabila kubwa kule, the largest tribe ya Makka ya Madina ilikuwa ni Khazraj. Aus walikuwa wachache. Ndio maana hata ukija ukiona watu wa Khazraj utakuta ni wengi kuliko wa Aus. Sasa ikisemwa inachukuliwa ile namba kubwa, watu wa Madina, enyi watu wa Madina, ya Khazraj, ma'shara al-Khazraj, inna Muhammadan fina kama qad alimtum, Muhammadi ni wetu, ni kijana wetu kama mnavyojua. Mnajua ni walaqad mana'nahu min ahlina mimman hum ala ra'yina. Abbas anasema na sisi tumemprotect Muhammad hata kwa wale watu ambao tunafanana kiitikadi, makafiri ambao hawakumwamini Muhammad, na mimi sijamwamini hivyo hivyo, lakini niko naye na ni mtu wetu. Wa innahu aba wa innahu fi man'atin wa izzatin fi qalbi fi baladi fi izzatin min qaumihi wa man'atin min baladi. Maneno ya Abbas yalikuwa na hayo, anasema huyu yuko nyumbani kwao, yuko nchi yake, yuko kwa watu wake, na sisi tunajitahidi kumzuia na balaa yoyote isimfike. Wa innahu aba illa al-inhiyaza ilaykum wallihaqa bikum, lakini Muhammad amekataa, anasema lazima aje kwenu, anataka kuondoka Makka, anataka kuhamia kwenu. Fa in raaitum, Abbas anawaambia mkiona Annakum wafuhu lima wa'adtumuhu ilaikum, mkiona kwamba mnaweza kutekeleza yale mliyomwahidi, akija huko mtamnusuru. Fa antum wama tahammaltum bihi wa in raaitum annakum muslimuhu wa khadhilu famin alana fada'uhu innahu fi izzatin min qaumihi wa man'atin fi baladihi. Maneno haya kayasema Abbas mushrik wakati huo. Kama hamtoweza kutekeleza, mtamuacha, mtamdhalilisha, mtamuacha mkono, muacheni hapa hapa, bado watu wake tuko naye. Kaabu ibn Malik akasimama akasema, laqad sami'na ma qult, tumekusikia ulichosema. Faqul ya Rasul Allah, sema wewe sasa Mtume, wa khudh li nafsika wa li rabbika ma tuhib, amua, toa sharti zozote, unataka tufanye nini sisi watu wa Madina? Hawa ni watu wa Madina ndugu zangu, wanaoitwa Ansar, ambao hata ukienda Maka utapata ile treatment unayopewa Maka na watu wa Maka ni tofauti na wale watu wa Madina watakavyokutreat na kukusaba. Hawa ndio wanaomwambia Mtume, sema unasemaje? Mtume akasema, alama nubayiuka ya Rasulullah, tukubai tutule kiapo cha utii katika jambo gani? Mambo matano ya hifadhini, huu ndio Uislamu. Haya mambo matano katika bai'a, huu ndio Uislamu. Baada ya hapo tena Uislamu unazunguka katika hayo. Ala an tuti'uni tubayi'uni bis-sam'i wat-ta'a, nambari moja, an tubayi'uni ala as-sam'i wat-ta'a fil manshati wal kasal, mnibai, mnivote, mle kiapo cha utii kwamba mtanisikiliza na mtanitii kitakachokuja kutoka kwa Allah na mtume wake iwe sami'na wa ata'na. Nambari moja. Hizi ndizo zinazoitwa bunudul bai'ati al-aqabati thaniya, sharti zilizotolewa au mambo yaliyotangazwa na mtume katika bandi miongoni mwa bunudi za bai'atul aqabati thaniya, as-samu wa ta'a fil manshati wal kasal, tena kumtii na kumsikiliza mtume kwa hali zote, ikiwa umechoka, ikiwa uko active, fil nishati wal kasal. Ni kawaida sana mtu kuwa anaitikia haraka haraka jambo ikiwa yuko very active. Akishakuwa mvivu hata sala atakwambia baadaye nitalipa, lakini mtume anakuambia fil manshati wal kasal. Mtoto wako anaweza akakuitikia ukawa unamtuma unavyotaka akiwa yuko active. Akishachoka anaweza kusema baba umezidi, zaa mwingine. Lakini mtume anawaambia mko tayari kunikubali, kunitii, kunisikiliza, sami wa taa, mkiwa wavivu, yani mkichoka au mkiwa active. Hilo la kwanza. La pili, annafaqa ala al-yusri wal usr, mujitolee mali zenu katika hali zote, si katika wepesi wala uzito. Na hapo ndipo kuna mzigo mkubwa. Mtu akiona mali zimening'inika mpaka zinavuja, zinatoka, zimefurika, ndio anatafuta wa kumpa. Akiona kidogo mambo yamekaza, anakuambia hapa nisije nikaaibika, mambo ni magumu, hakuna kujenga msikiti wala chuo, hapa ni kuwa na budget kwenda mbele. Lakini Uislamu unasema fil usri wal yusr, katika uzito na wepesi. La pili. La tatu, an taqulu ala Allah au fillah alhaqa la takhshawna lawmata laim, museme haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, musiogope lawama ya mwenye kulaumu. La nne, an ta'muru bil ma'rufi wa tanhau 'anil munkar, muamrishe watu mema, mukataze mabaya. Jambo la tatu, la tano, la mwisho, hilo kubwa, wa an tamna'uni idha qadimtu ilaykum ma tamna'una bihi nisaakum wa auladakum wa anfusakum, nikija kwenu Madina muni protect, muni nusuru kile ambacho mnajinusuru wenyewe, nafsi zenu, watoto wenu, wake zenu, mimi nitakapofika kule muni nusuru. Akasimama Albara ibn Ma'rur. Albara ibn Ma'rur ndio mtu wa kwanza kuugusa mkono wa Mtume, nayo limekwenda down katika history, mulihifadhi wapenda sira na visa vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kachukua mkono wa Mtume akisema, ya Rasulullah, la namna'annaka mimma alladhi namna'u bihi uzarana qad alimtana nahnu ahlu silahin wa harb Warithnaha an auladi walidina kabiran an kabiri. Ya Rasulullah, tutakuprotect, tutakunusuru. Sisi ni watu wa vita, sisi ni mashujaa, ni watu wa vita. Naam, miaka 120 koo zao zinapigana, na sisi ni watu wa silaha, tumerithi ushujaa kutoka kwa baba zetu, tutakuprotect ya Rasulullah. Wakaukamata mkono, lakini hajamaliza akakatizwa maneno na bwana mmoja akiitwa Abu Haitham ibn Tiyihan. Abu Haitham akaambia, ya Rasulullah, inna bainana wa baina ar-rijali hibalan. Ya Rasulullah, huyu hajamaliza kusema, lakini mimi nasema hivi, kati yetu sisi Ansari na Mayahudi kuna ahadi, kuna urafiki, wa inna qati'uha, kuanzia leo tunaukata urafiki huu. Fahal asait, je, inatarajiwa nini? In adharaka Allah, Mungu akikupa ushindi, antarjia ila qaumika watadana, utarudi kwenu Maka na watu wako, tutuachie sisi watu ambao tumeshakata uhusiano nao. Fatabassama Rasulullah. Hizi ni kunuzi katika sira, nimependa niwadokolee ndugu zangu, ni maneno mazito mno, wengi wetu hatujayasikia bado, ni maneno makubwa sana, na hawa watu ninaowataja wamefanya kazi kubwa sana. Wengi wao hawakuja kuwa maarufu kwa sababu, mfano huyu mtu alokamata mkono wa Mtume akasema tuko tayari, kafa kabla ya kuja Mtume Madina kwa mwezi mmoja. Sasa utamjuaje katika historia? Albara ibn Ma'rur kabla ya kuingia Mtume Madina yeye ameaga, na wengine wengi waliokuja wale watu 70 wakambai bwana Mtume na bunudu wakazichukua, wengi wao wamekufa mashahidi pamoja na Mtume katika matukio yote. Ihfadhuha. Kweli nimeamini kuna watu sio maarufu katika dunia, lakini ni maarufu mbinguni. Lakini kuna watu ni maarufu sana hapa duniani, lakini hawana chochote, ni kelele tu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia maneno ya Abul Haytham ibn Tiyihan ambaye ilikuwa ni naqibu baada ya watu 70 kumvoti Mtume, akawaambia niandikieni nuqaba wenu, nileteeni representative wenu. Asad ibn Zurara akawa katika Bani Najjar, Sayyiduna Rafi' ibn Malik katika Bani Zuraiq na Bani Salama, wakaletwa nuqaba Albara ibn Ma'rur na Abdullah ibn Haram, Ar-Rabi' Sa'd ibn Ar-Rabi' na Abdullah ibn Rawaha, wakaletwa katika nuqaba wa makabila makubwa ya Bani al-Harith ibn al-Khazraj. Usaid ibn Hudhair na Abu al-Haytham ibn Tiyihani, huyu anayezungumza, wakawa katika makabila na nuqaba ya makabila ya Bani Abd al-Ashhal, kabila kubwa la Sa'd ibn Muadh pale Madina, ambao walikuwa ndo katika siyad, na Sa'd ibn Haythama akawa Banu Auf ibn Amr, na Ubada ibn Samit akawa katika manuqaba walioletwa kurepresent watu wao wa Madina katika kabila la Bani Auf ibn al-Khazraj. Alhasil, wale 12 naqiban majina yao ni hayo, waliokuja wakawa wao ni kama barua ikichukuliwa kwao wanapeleka kule na wanaunganisha, ni jisrun baina an-nabii wa baina al-ansar. Mtume akatabasam baada ya kusikia maneno ya Abul Haytham ibn Tiyyihani, akamwambia ana minni antum minni wa ana minkum, nyinyi ni mimi na mimi ni nyie. Uharibu man harabtum, usalimu man salamtum, nitampiga vita mtakayempiga nyinyi, nitampa salama mtakayempa nyinyi. Na pia nakuambieni addamu dam walhadmu alhadm, mimi na dhima yenu iko kwangu na yangu iko kwenu, mimi na nyinyi, uhai wangu mpaka kufa nitakuwa na nyinyi. Na ndio maana mpaka kufa Mtume kazikwa wapi? Kazikwa Madina. Bali alikuwa akisema lau salaka nnasu shi'ban wa salaka al-ansaru shi'ban la salaktu shi'ba al-ansar, kama watu watakamata njia hiyo waende huko, na Ansari wakakamata ya kwao, mimi Muhammad nakamata njia ya Ansar. Hampendi nyie Ansar an yantaliqa nnasu ila rihalihim bishati walba'ir watantaliquna antum birasulillah. Hampendi nyie Ansar watu waondoke hapa vitani na ng'ombe na ngamia na mbuzi na kondoo, nyinyi muondoke hapa hamna kitu isipokuwa mnaondoka na Mtume. Hampendi hilo? Wakasema tumeridhika ya Rasulullah. Mtume akasema Allahumma arhamil ansara wa abnaa al ansar wa abnaa abnaa al ansar. Unawajua hawa watu gani? Watu wa Madina waliomnusuru Bwana Mtume kwa hali zote.
Hotuba ya Ijumaa ni ndogo sana kusimulia matukio makubwa kama haya. Nisije nikawakera na nikawaudhi wale ambao wakati wao ni mdogo, kwa sababu ikishakuwa jazba imepanda ya kuelezea utamu wa sira cha Bwana Mtume, tutajikuta tumefika salatul asr. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe hikma ya kuweza kuilingania dini hii kama ilivyolinganiwa na wema waliotangulia. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin, idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.